Habari gani wanafamilia wa Together Online, ndio kwenye mkutano zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Inaonekana Kajala Masanja bana amekaa kinyonge sana, akasema kwamba hapana bana, sometime lazima uwashtue watu wa mitandao, maana mimi siwezi kukaa kinyonge kihivyo. Hapa kwenye peji yake ya Instagram mwanadada Kajala Masanja ameweza kuposti ujumbe na watu wasema kwamba he, inaonekana kumbe na wewe bado na mambo ya kama binti yako. Na ameposti hapa anasema kwamba jamani, sasa hivi yeye yupo kwenye penzi jipya, yupo kwenye penzi jipya ambayo linampa furaha. Ni kuenjoy na marafiki, furaha ni kula bata na mpenzi wako. Yeye dada yetu Kajala Masanja amekwambia kwamba jamani, inafikia mpaka hatua anakuwa anaulizwa, Kajala usiende mbali utapotea, kwa sababu ya mpenzi wake mpya aliye naye. Anamjali kwelikweli, manake hataki Kajala apotee. Anakwambia penzi jipya jamani huwa lina raha yake sana. Sasa huyo mpenzi mpya ni nani? Ndio tunataka tumjue. Huyo mpenzi mpya ni nani? Mpenzi wa Kajala Masanja mpya ni nani? Konde Boy akiwa anasema kwamba yeye sasa hivi hataki mwanamke yote aingie pale Konde Gang, lakini Kajala Masanja yeye anakwambia ana mpenzi mpya kwa sasa. Kwenye page yake ya Instagram anasema kwamba jamani, penzi jipya ni tamu nyie. Penzi jipya ni tamu nyie. Mimi ni wa kuambiwa nisiende mbali nitapotea. Alafu kwa emoji za kucheka. Hiyo ni meme, lakini huenda ni kweli tayari ana mpenzi mpya ambaye sasa hivi anampa furaha ili aweze kumsahau Konde Boy. Lazima awe na mpenzi mpya. Lakini kama usipokuwa na mpenzi mpya, basi akili yako, mawazo yako yote yatakuwa bado yanafikiria mzee baba Konde Boy kwa yote ambayo ilitokea. Utaendelea kuumia kwa sababu ya Konde Boy, utaendelea kuteswa na penzi la mshikaji. Kwa hiyo ukipata mwanaume mpya, at least unakuwa umepunguza yale maumivu ambayo ulikuwa unapitia. Huyo akaja kusema kwamba nilitaka nishangae akae single, anawaletea muda sio mrefu nawaletea bwanake muweze kumuona. Yaani huyu mwanamke tayari ameshaingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine tena. Wasema BFF wa upande wa pili anampa pressure kweli kweli. BFF wa upande wa pili anampa pressure za kutosha. Wasema anadambwa tu, kwani mara ya kwanza yeye kupata penzi jipya aliyemwambia atapotea, alijua kabisa akili yake ni ya kushikiwa. Akikutana hata na Juma harudi tena, anakuwa ameenda mazima. Wasema mwanamke naye anapenda sana kiki za kijinga. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba yeye ndo wa kwanza kupata penzi jipya. Mbona watu ushapata? Afu umri wako Kajala Masanja na mambo ambayo unayafanya haviendani kabisa. Ni bora ukaachana na hizi mambo za kipuuzi za kitoto. Yaani hapo unakuwa unazingua kweli kweli dadangu. Nikwambie tu wala sikufichi kwamba umri wa Kajala Masanja miaka 40, halafu na vitu ambavyo anakuwa anaviandika kwenye page yake ya Instagram ni kama vile anakuwa anazingua kweli kweli. Kwa anamwambia kwamba Kajala Masanja inabidi uachane na hizo mambo za kujizalilisha, maana wewe ni kujizalilisha ujue. Wasema Konde Boy is typing and dating. Wasema hapa kupumzika ni mbinguni, hapa duniani kwa kweli nimeona hatutokaa tupumzike hata siku moja, maana matukio tunaopigwa jamani ni mengi sana. Watu hawataki kutupa hata uhuru wa kupumua hata kidogo. Wao kila siku ni kuja na majambo yao. Wanasema kwamba anasemaje? Kajala anakwambia okay, sehemu zake za siri kupumzika hadi atakapofika mbinguni, lakini hapa duniani anakwambia atatumika mpaka mwisho na atatumika kweli kweli. Wanasema kwani ni mara yake ya kwanza kupata penzi jipya au ni ushamba tu na kutuaminisha kwamba sisi yupo kwenye mapenzi eh? Kwa hiyo anapoandika hivyo ni kama vile anatuonyesha ndo mara yake ya kwanza yeye kudate na mwanaume, wakati ni ushamba tu, ni vitu vya kawaida sana. Tatizo lake huyu mwanamke anakaa ushamba fulani hivi. Anasema kwamba mwambie aache ujinga, kashakuwa. Anasemaje? Hakuna mwanaume wa kuongea ujinga huo popote pale. Mwanamke wanakuwa na akili za kijinga. Wewe ni mwanamke mkubwa sana, una miaka 40 zaidi, lakini bado unakuwa na akili za kitoto, akili za kushikiwa. Kuwa na ubadilike, acha tabia za kitoto. Wasema atakaje single huyu mwanamke Hajawahi kukaa single hata siku moja. Kwanza ni mzuri sana. Sasa unaposema akae single wakati sura inaita unakuwa unamkosea heshima. Basi kwamba ni shida kweli, mgombe anakufa na nyazi kwa mdomo, ng'ombe anakufa na nyasi kwenye mdomo. Hujaambiwa atakujengea gari au yeye huyo mwanaume uliyempata hana pesa. Maana ulizoea kuenjoy maisha kutoka kwa Konde Boy. Sasa huyu sijui yeye kajipangaje kukudumia wewe mwanamke. Wasema kwamba du, huyu mwanamke aishaga feli ya maisha, yani hana akili kabisa. Uongo tungeshajua mapema sana. Wewe uliona wapi mabibi wanapotea? Mwanamke anajitahidi sana aendelee ku remain kwenye midomo ya waja, aendelee kubaki kwenye midomo ya walimwengu. Hongera lakini Kajala. Wasema posho gangu wewe tena huna baya, hebu fanya tumuone cause mimi mwenyewe na ugwadu kweli kweli. Okay. Wasema kwamba jamani, Kajala Masanja the queen of the king si ndo nini? Wasema kwamba tutakukataa jamani. Wasema da, tuletee chapu basi umbea tuweze kuona, tuletee chapu umbea tuweze kuona. Wasema kwamba huyu hana mwanaume yeyote, hana kabisa. Yani anajiandikisha tu hivyo ili aonekane pia na yeye anapendwa, na alafu anajifanya hivyo aonekane amesha move kwa Konde Boy, wala hawamfikirii. Lakini ukweli ni kwamba bado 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 anaumia na anatamani kwelikweli, anatamani kwelikweli kurudi kwa Konde Boy. Katika watu ambao bado inaonekana hawaja move na wanapendana, basi ni hawa watu wawili, Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Inaonekana bado kabisa wanapendana na wanatamani wawe wote wazagamuane tena na tena na tena, lakini ndo hivyo, walishaharibu wakajaribu wenyewe. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini hapo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa chini kabisa. Una taarifa zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye utokea makengele ugusa mara moja. Baada hapo nakuomba kisha subscribe taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kutoka baadaye ndapo Mola kijali. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy nasi taarifa zetu ambazo sisi tutapita nazo daily. See you once you see me again.